Hawakutarajia kama utaimba live leo pale. Ulikuwa ni mpango wako au ulikuwa ghafla tu kuwa?
Ni kawaida yangu. Yeah.
Bana, bonge ya ngoma ile.
Asante.
Mashabiki wameenjoy kweli kweli. Kuna watu walikuwa wanajiuliza huyu kweli ni Ruby au?
Asante. If you know, you know.
Yes.
Yeah.
Hivi ni kwa nini Ruby kila siku anabaki kuwa Ruby yule yule?
Kwa sababu ni Mungu tu ndo ananipa hicho kibali. Yeah.
Na baadhi ya mashabiki wengi sana wa leo ambao wamejitokeza hapa na wengine ambao wako nyumbani walikuwa wanajiuliza hivi Ruby kweli ni mwananchi? Wewe ni mwananchi?
Mimi ni Mtanzania, kwa hiyo mimi ni mwananchi.
Ni shabiki wa Yanga?
Yes, mimi ni shabiki wa Yanga kabisa.
Hivi Ruby ulianza kupenda Yanga lini?
Achana na hayo mambo, maana hapo nataka nikukumbushe nilikozaliwa.
Hivi ukizungumzia tamasha la Mwananchi ni tamasha la aina gani kwako?
Kwangu mimi ni tamasha la kihistoria. Vitu vimekuwa tofauti. Naweza kusema vitu ni vingi special. Poa mambo. Vitu ni vingi special ambavyo vimebadilika na Yanga inazidi kukua kila siku. Ukiangalia pia tuna uzi mpya.
Yes.
Yes.
Japokuwa hujavaa?
Kwa sababu nimekaa ki performance kwanza afu uzi ndio utafuata.
Maanake uzi kumbe upo.
Uzi upo.
Lakini
Sasa nitavaa vingapi? Nitavaa vingapi?
watu wako wanasema eti ule uzi una malocation kibao, watu kibao pale. Wewe unachukuliaje ule uzi?
Ule alosema uzi una location, location ni taifa, saa hii wanaweza wakaja. Watu kibao of course uwanja Taifa kumejaa nyomi, wananchi nchi nzima iko hapa. Kwa hiyo ni location, watu kibao, that is Yanga. Hiyo ndio maana ya mwananchi. Taifa. Yes.
Tarehe 13 kuna mchezo kati ya wananchi na wale wengine wale wapinzani wao. Wewe kama shabiki wa Yanga Ruby, unauzungumziaje kwa uchache mchezo wa tarehe 13?
Mimi nauzungumzia kwa upande wa watu wangu au wengine mimi siwajui. Sidhani kama Yanga ina mpinzani, Yanga ina mpinzani. Ila tu kitu naweza nikasema ni kwamba tuko tayari kupokea mtu yote, timu yoyote kuipa support. Kwa sisi hao wanaojiona kwa tuna wapinzani wakakijua kwamba sisi ndo wananchi, hakuna taifa bila wao, bila chochote. Yani that's it. Kwa hiyo waje wanakaribishwa. Especially mimi mume wangu mwenyewe upande huo huko. Kwa hiyo hiyo siku mimi nikifungwa basi mume wangu atanivuruga sana kwa kweli hiyo siku. Lakini mimi nikifunga tamvuruga.
Hivi wanasema East Africa, hata Afrika ukichukua nchi za Afrika Magharibi kule hakuna msemaji ambaye anaweza kumzidi Haji Manara. Leo hii Haji Manara hayupo kabisa kwa chochote kile katika tamasha la leo. Unadhani kuna pengo la Haji?
Mimi naona acha tuone tarehe 13. Watu ndo watapata majibu kama pengo lipo au mzee bado meno 32 hapo. Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana na sio tu kuwapenda, na waomba pia waendelee kuipenda Yanga, sio kuwaomba, waendelee kuipenda kama wanavyoipenda. Yeah.
Yeah, wazee, of course kwa upande wangu, maana kauliza mmoja bado mimi. Ruby ni mmoja kati ya msanii wa kike Tanzania ambaye watu wanaamini kwamba ndio namba moja kwa kuimba live. Msanii ambaye ana sauti nzuri, ana uwezo wa kufika mbali sana, lakini watu hazioni hizo move kwa upande wako ukiwa na zile nani za kwenda mbali kama ambavyo watu walitegemea kwako kipindi ambacho ulikuwa unaingia kwenye industry na uwezo wako kwa watu wakiutazama kila siku wa kuimba live kwenye majukwaa tofauti tofauti. Hii ni kitu gani ambacho kinamkwamisha sana Ruby katika hapa katika harakati za kumove mbali zaidi, na wakati watu wanaamini una uwezo mkubwa zaidi?
Ule anayetaka kwenda mbali aanze kwenda, mimi nitamfuata. Maana uko mbali hata sipajui ni wapi.
Umeshamaliza Ruby?
Nimemaliza. Yeah.
Kama kawa umetinga uzi wako japokuwa sio mpya ila umekupendeza.
Fresh.
Hivi Juma, mashabiki wengi sana walikuwa wanajiuliza Juma Nature ni shabiki kweli wa Yanga? Hebu waambie watazamaji sasa hivi.
Ni kweli. Mimi mshabiki wa Yanga ndio maana unaniona. Yeah. Niko vizuri.
Hivi Juma wewe ulianza kushabikia Yanga lini?
Toka baba amenizaa ndio niko hivyo, lakini Simba napenda kwa sababu watoto wengi wa Simba nimepiga nao boli. Watoto wengi wa Yanga nimepiga nao mimi mwenyewe mpira.
Ndio.
Yaani wote nimecheza nao mpira. Kwa hiyo wote wa kwangu, lakini ukija kwenye upinzani mimi ni Yanga.
Ndio.
Yeah.
Juma Nature leo hii anakosekana msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara. Wewe unahisi kuna pengo lolote hapa kwa kukosekana Manara?
Hamna pengo. Pengo liko wapi? Kuto kuwepo kwa Haji Manara sio pengo. Pengo hilo lipi sasa? Mimi sijaona.
Ndio.
Yanga yenyewe inajitosheleza.
Ndio. Yes.
Yaani Manara ndiyo sawa. Lakini kuna klabu, kwa sababu hizi ni klabu.
Wala hamna pengo.
Ndio,
Kwa sababu hii sio Taifa Stars. Hii ni klabu.
Kwa manake leo Haji Manara pengo lake hakuna kabisa.
Hamna pengo.
Unadhani kwa nini Haji Manara hayupo? Ni kwa sababu alifungiwa na TFF. Leo MC gani ambao unahisi anaweza akawaziba kidogo pengo la Manara?
Inategemea, lakini kikubwa ni rais wa Yanga. Rais wa Yanga yani mtu ambaye ametumia akili za ziada kusababisha Yanga ikasimama. Kwa hiyo yuko vizuri.
Mashabiki wanasema Juma Nature ndo msanii pekee hapa Tanzania ambaye anaweza kushindana na Diamond katika uwanja kama huu wa Mkapa. Yaani Juma Nature ikiandaliwa show lazima watu wajae. Nini siri ya wewe mpaka sasa hivi kupendwa na mashabiki wako?
Kwanza hapa ni nyumbani. Hapa unapoona TMK ni nyumbani hapa, kabla hapajajengwa hapa. Nyumbani hapa. Hapa ni nyumbani.
Ndio.
Huwezi kutoka.
Hautoki.
Unatokaje? Niletee yeyote unamtaka wewe, mlete hapa.
Yoyote yule.
Yeyote unampenda, mlete.
Yaani kwa mfano sasa nikimchukua Harmonize na Juma Nature kwa Mkapa.
Harmonize ndo hawezi kabisa kwa sababu mdogo.
Harmonize hawezi kabisa.
Sasa wewe si mdogo bwana. Kwa sababu TMK wengi chizi. Hivi wewe TMK unaweza? Una akili kweli? Utoke hapa.
Diamond.
Diamond ndo hawezi kabisa.
Usiniambie yani Diamond na Juma Nature kwa Mkapa unamfunika?
Hawezi. Hawezi kabisa. Bora aendelee na mademu wake huko nyumbani kwao. Lakini hapa hawezi.
Yaani bora aendelee na madem zake.
Nakwambiaje? Sio hapa, labda atafute sehemu nyingine.
Sio kwa Mkapa, sio Temeke.
Kama nakudanganya, andaeni hivyo vitu vyenu.
Yaani iandaliwe pambano la Juma Nature.
Hawezi kukubali kwanza, hawezi kukubali.
Hawezi kukubali.
Hawezi.
Bana, mtazamaji, ni hivi. Juma Nature anasema kwamba liandaliwe pambano kati ya Diamond pamoja na yeye. Yaani kwa Temeke hatoweza kumzidi mashabiki hata kidogo. Juma Nature anasema hivyo. Kwa hiyo popote ulipokuwa mzee Diamond Platnumz, kama unaweza competition na mzee Saa Nature, huyu hapa Juma Nature na Diamond pamoja na Harmonize wote hawawezi.
Nakwambia ukweli. Mimi nasema ukweli. Ana unatafuta msala. Unautafuta msala. Si hapa. Unautafuta msala.
Hivi ni kweli Juma Nature nyimbo zote zile anazikumbuka mpaka leo hii?
Sio zote, kwa sababu mimi mwanamuziki. Hata nikisahau mimi mwanamuziki tosha. Yeah. Mimi naweza, yani naweza mambo mengi, nimefanya mengi sana. Sasa usije kuniwekea mimi Diamond hapa utafeli.
Bana, Juma Nature, unamjua Bernard Morrison?
Nani?
Bernard Morrison.
Morrison wa Yanga.
Yes.